Lydia Jeffa kutoka Kipaji TV 254, niko katikati ya steji za gari zinazoanza kutoka Malindi Mombasa, na niko hapa na makondakta kadhaa ambao wako na maoni kuhusu uchumi unaoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Karibu, jina lako kamili?
Kwa majina anajulikana kama Luganje. Mimi ni mfanyaji kazi, ni dereva katika hii stage ya Malindi.
Naam.
Naendesha gari ya Al Wahim kutoka Malindi kwenda Taveta.
Naam. Haya, Luganje, tuambie unazungumziaje kuhusu uchumi ambao current sasa tunaona mahangaiko katika nchi yetu ya Kenya.
Kusema kweli ni kwamba uchumi umekufa, si kudidimia.
Naam.
Uchumi umekufa kwa sababu ya hii hali ya sintofahamu, na kwenyewe kulikuwa hakuko sawa, lakini hata maandamano pia nayo yamezidisha.
Naam.
Sasa kwa sababu ya haya maandamano ambayo yanaendeshwa na Wakenya yamemaliza kabisa kuhusu uchumi, na kuanza asubuhi mpaka sasa hapa hatujaondosha gari hata 10 hazijafika.
Naam. Naam.
So kwetu sisi tumeisha kabisa.
Naam.
Yeah.
Bajeti ya mwaka 2024 ilisomwa na tuliona reactions za Kenya ambazo zilitukia, na currently rais wetu wa Kenya ametupilia mbali, lakini bado tunaona jinsi vijana wanavyojitokeza na wanazidi kujitokeza katika maandamano. Je, unafikiria ni kwa nini?
Mimi bado ninashangaa na rais huyu wetu kwa sababu mimi binafsi sikuwa na imani naye mpaka kura yangu sikumpigia, kwa sababu nilikuwa ninajua haya ambayo yanaendelea hapa yatatokea.
Naam. Naam. Naam.
Kitu ambacho nataka kukizungumzia ni kwamba rais wetu ni mjanja sana, na amesema tu kwa maneno kwamba ame withdraw yale mambo ya financial bill, na cha kushangaza ni kwamba amepeana siku 14 wabunge waende nyumbani, na kisheria zikifika siku 14 huo mswada kwa sababu ulikuwa umepitishwa bungeni utakuwa bado umepita.
Naam. Naam. Naam.
So ingekuwa bunge bado inaendelea, kama amekataa, ingelikuwa sasa nimezungumzwa kwa bunge na kila kitu kiko sawa. Lakini as we talk ni kwamba bado sisi wa Kenya tunaumia kwa sababu hata mswada ule ambao wanasema kwamba ameukataa ulikuwa ni bado urudishwe bungeni na wabunge hawako kwa siku 14, na ikifika siku 14 na kule wabunge walipitisha, bado itakuwa ni sheria tu.
Na Luganje, kwa sababu ya muda, je, neno lako la mwisho kwa vijana na unawaambiaje?
So mimi nataka niwaambie vijana hata hapa ni vile kwamba wengi wetu tumejaa uoga, lakini ukweli ni kwamba hali vile ilivyo, ili tusaidike kama Wakenya, tunastahili kutoka barabarani na kufanya maandamano ili hata rais pia naye ajue kwamba hawa watu wamechoka na mienendo yake.
Naam.
Naam.
Asante sana Luganje. Kwa sababu ya muda basi nikiripotia Kipaji TV, mimi